Naitwa Prosper Edmundi Shirima. Kuhesabiwa nimeshahesabiwa, ila nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa mtu wa kwanza kuhesabiwa. Maoni yangu naona zoezi linaendelea vizuri na linaleta matumaini kwa Watanzania. Nampongeza Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Nasir Shingo Mohamed. Nimehesabiwa, nimefurahia, tena nimekuwa mtu wa kwanza kwa sababu mkubwa wangu ni mjumbe. Napongeza makarani kwa bidii zao za kupita kwa hesabu watu. Kwa hiyo nashukuru sana. Na nawaambia Watanzania tuhesabiwe. Na nampongeza Rais kwa mfano wake alioleta Watanzania. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Obadia Tandu. Tunafurahi kwa mimi binafsi nimehesabiwa na tunaomba Watanzania wengine waendelee kuhesabiwa. Ndio, kwa tunashukuru Mungu, zoezi letu naona kama linaenda vizuri. Kwa yani tunaomba na wengine wajitokeze kuhesabiwa. Ndio. Kwa ni hilo. Kwa rais tunampongeza kwa sababu jambo hili linaenda vizuri sana, tunashukuru Mungu. Na watu wengi naona hata vijana wenzangu kwenye bodaboda huko na wenyewe wamekubali kuhesabiwa. Kwa tunaomba tu Mungu atusaidie tumalize salama hii kuhesabiwa.
Ronald Neema Membi, na nimeshahesabiwa mimi na familia yangu, na vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha wananchi wote kuhesabiwa. Kipindi hiki ni muhimu sana katika maendeleo yetu na uchumi kwa ujumla wa nchi na wa kila mmoja mmoja kama mwananchi. Asanteni sana, nahamasisha wananchi wote muhesabiwe na msikwepe. Hata kwenye Biblia kuhesabu, sensa ni kitu cha Mungu, kwa hiyo lazima muhesabiwe.
Mimi natoa wito, natoa rai na pia nawapa hamasa wanawake wote wa Tanzania wajitokeze kwenda kuhesabiwa. Walioko majumbani, inawezekana labda unatoka kutokana na mihangaiko ya kimaisha, basi uhakikishe umeacha taarifa zako sahihi ili usiwe ni kikwazo. Naomba na natoa rai kwa Watanzania wote, wanawake kwa ujumla, tumsapoti mama. Mama anafanya hivi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wa Tanzania, kwa ajili ya kujua hesabu kamili ya sisi tuliopo, makazi, watu na mipango yote ya kimaendeleo haiwezi kufanyika pasipo kujua idadi ya vile ambavyo unavitarajia kuvifanyia maendeleo. Kwa hiyo sensa ni kwa ajili ya maendeleo, sensa ni kwa faida yetu sisi wa Tanzania.
Pale jana tulihesabiwa na familia yangu yote na watoto wangu wote tulihesabiwa. Mimi na support wa mama wenzangu nao wahesabiwe.
Kwa jina naitwa Daudi Mbuguru Mwasandube, ni mkazi wa Ubungo, Dar es Salaam. Kuhusiana na swala zima la sensa, mimi kwa kweli kabla ya yote lazima nimpongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuonyesha moyo thabiti kwa Watanzania, kwa jinsi ambavyo kwanza amejitokeza hadharani kuweza kuhesabiwa. Sasa kwa sababu yeye ni rais, imeturahisishia hata sisi pia raia wa Tanzania kuiga mfano, kwa sababu vitu vingi tunapenda kuiga kwa viongozi wetu. Sasa kama kiongozi ameweza kuonyesha mfano wa kuhesabiwa hadharani, kwa kweli imetupa morali mkubwa sana. Kwa upande wa Ubungo kule ambako mtaa ambao naishi, kwa kweli watu wamejitokeza vizuri, na hata wale mawakala wanahoji maswali ambayo kwa kweli kila mtu ana uwezo wa kujibu. Na pia ni waombe hata wenzangu mahali popote pale Tanzania ambao bado hawajahesabiwa, ni vizuri kuhesabiwa kwa sababu hii inatokea mara moja sana kwa miaka 10. Kwa hiyo usipohesabiwa kwa miaka 10 yote, manake wewe utakuwa ni mdhulumaji. Utakuwa umewekwa kwenye unakula bajeti ya watu wengine ambao wamehesabiwa. Lengo la sensa hasa ni kujua Watanzania wako wangapi ili waweze kuhudumiwa. Ndio lengo kuu, kwamba tuko wangapi na tutahudumiwaje. Sasa ni waombe Watanzania mahali popote walipo wajitokeze kwa wingi ili ndani ya siku 7 tulizopewa Kila mtu ahakikishe kwamba anahesabiwa.